2/3/2020 Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ya kuhusu kuwekewa sumu makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula. Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 28 wa pili 2020 Mzee Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba mara baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo mbalimbali ya chama hicho, ikiwemo swala la adhabu kwa wanachama watatu ambao walikuwa na tuhuma mbalimbali za ukiukwaji wa maadili ndani ya chama hicho. Katika taarifa hiyo tulielezwa kwamba Mzee Mangula alipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo alilazwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuwaasa wananchi kujiepusha na vitendo hivi ambavyo kimsingi si tu kwamba ni vitendo vya kinyama, lakini ni vitendo ambavyo vinalenga kukiuka sheria za nchi yetu ya Tanzania. Taarifa nyingine inahusu kukamatwa kwa jambazi sugu na silaha moja ya kivita aina ya AK47 na risasi tatu ndani ya kasha, yani magazine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata jambazi sugu anayefahamika kwa jina la Boniface Nicodemus maarufu kwa jina la Mapunda, umri wake miaka 37, mkazi wa Vikindu, akiwa na silaha ya kivita aina ya AK47 au 47, yaani silaha yenye namba 19 52 TPB 3954 ikiwa na risasi tatu ndani ya magazine. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 7/3/2020 kwenye majira ya saa 5 kamili za asubuhi huko maeneo ya Majohe Pugu alikamatwa mtuhumiwa huyo na askari wa polisi waliokuwa kwenye operation maalum ya kufuatilia nyendo za wahalifu, na baada ya kukamatwa na kuhojiwa alikiri kumiliki silaha niliyoitaja na aliomba atoe ushirikiano wa kutupeleka eneo ambako alikuwa ameficha silaha hiyo, na aliongozana na askari wapelelezi kikosi maalum cha kanda kinachopambana na uhalifu mkubwa, yaani unyang'anyi wa kutumia silaha. Walikwenda hadi eneo la Vianzi ambalo liko katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa kipolisi Rufiji, ambako alifanikiwa kwenda kuifukua silaha alipokuwa ameificha na akaisalimisha mikononi mwa jeshi la polisi. Jeshi la Polisi Kanda ya Polisi Dar es Salaam linaendelea kutafuta watuhumiwa wote aliokuwa anashirikiana nao kutenda uhalifu Maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini mikoa ya jirani Pwani na Morogoro. Silaha husika ni hii hapa. Hii ni silaha ya kivita AK 47 au 47 ilivyozoeleka, lakini risasi zake tatu ziko hapa, na hili ndio kasha. Nakumbuka operations zinazo kukamilisha mchana huu, nimeona tukutane nanyi ili niweze kuwapa taarifa hii. Asanteni sana. Kama kuna mtu yeyote mwenye swali.
Naitwa Asnati Mswamweni, natokea Uhuru gazeti.
Wanatokea?
Gazeti la Uhuru. Swali langu liko nje ya hiki ambacho umekizungumza kuhusiana na zile fedha ambazo ziliibwa za NMB, wale ambao mliwakamata, upelelezi unaendeleaje na lini mnatarajia kuwafikisha mahakamani?
Ndio. Upelelezi kwanza unaendelea vizuri. Tuko kwenye hatua za mwisho, jarada limeshapelekwa kwa mwanasheria wa serikali. Wakati wowote, hata kesho ikiwezekana. Kumbuka tumetoka weekend, hata ikiwezekana kesho tunaweza tukapata hati ya mashtaka kwa ajili ya kuwapeleka wahusika mahakamani.
Naitwa Estabela Malisa, natokea Azam TV. Nilitaka kuongezea hapo kwenye swala la Asnati, kuna watuhumiwa wengine mmewabaini katika tukio lile la ujambazi au
Watuhumiwa waliokuwa wameshiriki nilieleza siku ile. Waliokamatwa na vielezo ni hao, lakini watuhumiwa wengine ilikuwa ni wale askari ambao taratibu za kipolisi zinaendelea. Mashtaka ya kijeshi yalishafunguliwa dhidi yao juu ya ukiukwaji wa taratibu za utendaji kazi.
kwa hiyo hakuna waliokuwa.
Wangekuwepo ningekutajia. Asanteni sana, nawatakia mchana mwema.